Kanisa kuhakikisha mahari imelipwa au haijalipwa, sio kazi yetu. Ndio maana haijawekwa kama kikwazo cha ndoa. Lakini pia kanisa haliko hewani. Kanisa linafahamu kuna taratibu na misingi ambayo inakubalika. Hata mnapofunga ndoa mnasema muwarithishe watoto mila na desturi zilizo njema. Hawakusema mila na desturi za Kikristo. Mila na desturi zilizo njema zinaweza kuwa za Kikristo, zinaweza kuwa sio za Kikristo, lakini wanandoa wamepewa majukumu hayo. Kanisa halijalaani mahari, lina tafsiri yake nzuri tu ya kiteolojia juu ya mahari. Ni ishara kama zilivyo ishara nyingine inayothibitisha yale mapendo. Ni ishara ya shukrani na heshima. Mahari. Mahari ni ishara ya undugu wa familia pande zote mbili, kwamba kweli sisi ni ndugu. Sasa undugu wetu utaonekanaje kama hakuna kitu tunachobadilishana? Ndio hapo mnatafuta kitu cha thamani mnachokijali, mnapeana kama zawadi, ni ishara. Huwezi ukasema ni ndugu lakini mnaagana kama alivyosema Mtakatifu Yakobo, ndugu yangu nimekusikiliza sana, nenda ukalale usingizi, na amekwambia ana njaa. Undugu lazima kuwe na nipe nikupe. Sasa kanisa haliingilii huko, lakini linaelewa ishara ya mahari. Tunachoweza kufanya si kama kanisa, tunaweza tukashauri kama kikwazo kile kikwazo cha kimila hicho kimekuwa kikubwa mno, naweza kushauri kwamba hebu fikiria uwezekano, ruhusu ili watoto hao wapate maslahi ya kiroho. Ufikirie hilo, tunaweza tukashauri. Lakini kama wenyewe wafunga ndoa wamekubaliana kupuuza sharti la mahari, padri anaweza kufungisha ile ndoa. Lakini pia padri atapaswa kufikiri hawa watakuwa na furaha na wazazi wao, kwa sababu ndoa haimaanishi undugu na wazazi umeisha. Sisi tubaki kama walimu zaidi na kushauri, ila tusikatae kabisa kwamba hakuna, ni ujinga tu kutoa mahari. Hapana, kanisa linaheshimu na ndio mila na desturi zilizo njema, kama zinafaa zifanyike, ila sisi tunajaribu kudhibiti isitumike kama ndio kikwazo cha kuwafanya hao roho zao zipotee. Na wale wanaofikiri kwamba watakuwa wanachukua tu bure bure, na wenyewe pia wako kwenye hatari ya kutoithamini ile ndoa. Watafika mahali kama alivyoingia kirahisi, inaweza kuwa rahisi pia kutoka. Wewe umefanya ni sakramenti ya heshima na nini na nini, mwingine anasema kwanza umeniokota, tumeokotana tu wewe. Kwa hiyo tu balance mila njema na kanuni za kanisa. Zikigongana zile za kidesturi na za kanisa, ndio tunasema ngoja za kanisa zichukue, zishike hatamu. Lakini tusije tukajifanya sisi tuko hewani, jamii haituhusu kabisa. Tufikirie. Nataka mtumie hekima yenu, siwawekei kiwango mahali ianzie wapi ishie wapi. Lakini katekista mzuri ni sehemu ya maisha ya watu. Usiende kule kama malaika ametumwa kwenda kutangaza hukumu ya mataifa ya Makedonia. Tena yule au malaika nafikiri kuna picha zingine wanachorwa wakiwa angani wameshika tarumbeta au likaratasi fulani linatangaza madhambi ya watu wa Efeso. Nyewe watu wa Efeso nawaambieni, usiende hivyo katekista. Wale malaika wa kitabu cha Ufunuo, usiende hivyo. Wewe uwe ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Aliishi kama sisi, mambo yote tunayofanya alifanya, isipokuwa hakutenda dhambi. Hiyo ndio kanuni ya kuishi katekista kati ya watu. Kwa hiyo ukijipeleka pale kama wewe ni malaika fulani amekuja kutoa hukumu, utapoteza dira. Kama kweli ni kikwazo ni mahali na wewe uko humo kwenye jamii, shirikisha watu, zungumzeni, mfike mahali mtapata mwafaka. La sivyo wenyewe wafunga ndoa wataamua, kwa sababu ndio watakaoishi au maisha ya ndoa. Na akiamua, nyinyi mnakuja kwenye kanisa mnaangalia, sisi kwa taratibu zetu hatujakiuka kitu hapa, na kwa sababu hiyo tunaweza kufungisha ndoa hii. Taratibu zetu, ndoa itangazwe, kama kuna kikwazo kisemwe, kipimwe kile kikwazo, wawepo mashahidi wa ndoa ile, taratibu zote zifanyike, ndoa ifungwe.
Vigezo vimetimia, ndiyo ndoa inafungwa. Kabla hujafunga wiki ile ya matangazo, anakuja mzazi anasema, mimi mwanangu siruhusu afunge ndoa. Nini? Mume wake hajatoa mahali. Tamwambia kweli kikanisa ili sio kikwazo, lakini tunataka pia amani kati yenu. Hebu mkazungumze, tafuteni mtu awashauri, mjadiliane. Huo ndio uchungaji. Usisubiri tu kusema tumeshaamua sisi. Taamua hapo, baada ya siku mbili anakuambia mimi silali. Nini? Naona nilimuuzi mama yangu. Mtoto akiugua asema ni kwa sababu nilimuuzi mama. Sasa hayo maisha utayabeba wewe ya kwanza, kila kitu unawasingizia wazee.